Hali ya kisiasa Zanzibar ni tete kidogo, na hasa wananchi wa Zanzibar wenyewe, wengi wao wakigubikwa na ushabiki mkubwa nchini humu, lakini masuala ya kisheria wanayazingatia. Tunakwenda kwenye uchaguzi tarehe 20 Machi, na muhimili wa kisheria kama umeachwa kando na wananchi wengi wa Zanzibar wakigubikwa na ushabiki mkubwa, sheria inawalindaje wananchi kwenda kwenye uchaguzi tarehe 20?
Kama nilivyosema kwamba kuna masuala kidogo ya ushabiki, lakini masuala ya uchaguzi yana sheria yake.
Ndio. Ndio.
Kuna sheria ya uchaguzi, kuna katiba na kanuni mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo uchaguzi hauendeshwi tu hivi, unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo ziliopo. Na kama tunavyojua kwamba kuna tume ya uchaguzi ndio ilipewa madaraka na mamlaka kisheria ya kuendesha uchaguzi.
Ndio.
Sasa tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC ndio ina mamlaka ya kuendesha masuala ya uchaguzi. Kwa hivyo wao ndio wenye mamlaka, na kama mtu anadhani kwamba wanakwenda kinyume au hawana mamlaka ya kuweka uchaguzi huo tarehe 20, kama tulivyosema masuala haya yalikuwa yalitakiwa aje mahakamani. Mahakama ndio iseme kwamba wana mamlaka au hawana. Lakini kama watu hakuja mtu mahakamani, lakini bado wana mamlaka, maana hajakuwa challenge mamlaka hayo. Kwa hiyo wananchi walitakiwa wale ambao walikuwa wanadhani kwamba tume ya uchaguzi ilikuwa haina mamlaka labda ya kusimamisha uchaguzi uliopita na hauna mamlaka ya kuweka uchaguzi mpya kama au wa tarehe 20, basi sisi, mimi maoni yangu ilikuwa kwa mujibu wa taratibu walikuwa wanakuja mahakamani. Lakini bahati nzuri kama wanavyosema muhimili huu watu wamewacha, hawakuja mahakamani. Kwa hivyo tume ya uchaguzi ina mamlaka ya kusitisha, ina mamlaka ya kuweka uchaguzi mpya.
Wananchi wa Zanzibar Jumapili tarehe 20 wanaweza wakapiga kura kisheria?
Wanaweza kupiga kura kisheria, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho mpaka sasa hivi kinazuia huo uchaguzi usifanyike. Kama kungekuwa, kama nilivyosema, wangeweza kuja mahakamani, mahakama ikasema uchaguzi usifanyike kutokana na 1 2 3, kwa sababu kama nilivyosema tatizo lote linalotokea watu wanatakiwa waende mahakamani na mahakama ndio inaamua. Lakini kama swala hili halijamuliwa na mahakama, basi wao wana uwezo wa kuendelea au kuendelea na shughuli zao, kwa sababu hakuja kuwa na kitu ambacho cha kuwazuia. Maneno ya mitaani hayawezi kuwazuia. Kitu kinachoweza kuwazuia labda oda ya mahakama na mengine kama haya.
Jaji Mkuu, tumewaona baadhi ya wanasiasa wakisimama na kuita vyombo vya habari wakijitangazia nje ya taratibu za tume. Manake ni kama unavyosema, ni lazima wangeenda kwenye hii mihimili miwili, tume ya uchaguzi ama mahakama. Wengi wanasema hawatashiriki kwenye huo uchaguzi kwa sababu haukufuata sheria. Kusitishwa kwake, yale matokeo hayakufuata sheria. Wananchi ambao ndio wanachama wa hivi vyama na viongozi wao, nani yuko sahihi?
Kushiriki na kutokushiriki, hilo ni swala la mtu mwenye binafsi, kwa sababu wakati mwingine huwezi kumlazimisha mtu kwenda kupiga kura.
Ndio
Kura ni haki ya mtu, lakini mtu mwenyewe pia anaweza kuamua hiyo haki yake kuiacha. Kwa hivyo anaamua kuiacha, basi ni mwenyewe kaamua kuiacha. Lakini kwa wale ambao wanaamua kuichukua hiyo haki yao au kuitekeleza haki yao, wao watakuwa wako sahihi kwa sababu ni haki yao.
sheria inayotumika, ninaigusa mimi sheria ya hapa bwana, lazima tuongee ukweli na mambo. Hii ni sheria ya uchaguzi namba 11 ya mwaka 1984. Sheria hii inajumuisha marekebisho yote yaliyofanywa mpaka mwaka 2004. Na tunapenda kusoma hizi sheria, na bahati nzuri leo nimekutana na jaji mkuu, na kwa kawaida ukikutana na wanasheria inabidi uguse vitabu vya sheria, na kwa sababu swala hili linahusu kisheria, hasa uchaguzi wa Zanzibar, sura ya 3 ya sheria ya uchaguzi wa Zanzibar sehemu ya kwanza inaongelea uteuzi wa urais. Lakini hapa sigusi, nagusa kwenye ibara ya 36. Na swali hili nikigusa ibara hii ya 36 inasema mgombea urais anaweza kujiondoa kuwa mgombea kwa kuwasilisha taarifa Ya maandishi yeye mwenyewe katika ofisi ya tume si zaidi ya saa 10 jioni ya siku ya uteuzi. Siku ya uteuzi, sio siku baada ya uteuzi. Sheria hii bado inasimama kwa sababu ilikuwa inatumika uchaguzi uliopita uliositishwa tarehe 25 Oktoba. Itasimama vile vile tarehe 20 Machi.
Itasimama kwa sababu tume ilivyosimamisha uchaguzi au ilivyotangaza tarehe ya uchaguzi, tarehe mpya tarehe 20, imesema wagombea watakuwa ni wale wale, hakutakuwa kuna kampeni, kwa hivyo kama ilivyo, kwa sababu hii ni uchaguzi tu, kwenda kupiga kura.
Ndio.
Kwa mambo mengine yote yalikuwa yashafanyika. Kwa hivyo tume imesema hakuna mambo mengine ambayo yatafanyika. Kwa hivyo hata swala la kujitoa, utajitoaje wakati tume yenyewe ilishasema kwamba wagombea ni wale wale? Unless kama kuna mtu alifariki au hiyo ingekuwa sababu nyingine. Bahati nzuri nilikuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia nilikuwa makamu mwenyekiti wa ZEC. Lakini nashukuru kwamba tulifanya vizuri na hakukuwa na matatizo yote katika wakati nilipokuwepo. Kwa hiyo wito wangu kwamba na wenzangu wafate nyayo hizi, kwa sababu nadhani sisi tulifanya vizuri kwa wakati ule, kwa sababu hatukuingiza ushabiki kwenye tume. Sasa hivi nadhani matatizo yanakuja kwa sababu hata wajumbe wengine wanaingiza ushabiki kwenye tume, na tume za uchaguzi, huu ni referee. Sasa referee wewe ukianza kupendelea timu fulani au kuanza kutia ushabiki utakuwa sio referee mzuri. Nadhani ndio haya matatizo mengine yanaanza kujitokeza.
Nini wito wako sasa kwa wananchi wa Zanzibar tarehe 20?
Wito wangu watu waende wakapige kura. Ndio wito wangu, kwa sababu nchi haiwezi kukaa kama hivi bila uongozi.
Ndio.
Kwa sababu kama mjapiga kura hamwezi kupata viongozi. Sasa Tanzania bara tayari kuna rais, kuna mawaziri, kuna juzi tu wakuu wa mikoa wameteuliwa, lakini Zanzibar bado. Kwa hiyo sisi tunahitaji tupate rais na mawaziri, baraza la wawakilishi liwepo, kwa sababu kipindi kinachokuja ni budget. Kama hakuna baraza la wawakilishi, budget tutaifanyaje? Serikali itakwendaje? Sasa uchaguzi ni muhimu ili kupatikana hawa viongozi kwa ajili ya kuendesha nchi. Kama hakuna uchaguzi, tutapataje hawa viongozi?
Jaji Mkuu, idara yako, sehemu yako ya mahakama imepokea kesi zozote au mashauri yoyote kuhusiana na masuala ya uchaguzi?
Mpaka sasa sina taarifa ya kesi ambazo zimepokelewa mahakamani.
Unafikiri kwa nini?
Hatujapokea mahakamani, labda kwa sababu analeta mahakamani kesi ni DPP au mkurugenzi wa mashtaka kwa yale makosa ya jinai. Sasa inawezekana labda hajamaliza taratibu zake, au kwa hivyo sisi hajatuletea bado, labda yuko njiani kutuletea, lakini mpaka sasa hivi taarifa nilizokuwa nazo bado hatujapata matatizo, hatujapata hizo kesi za uchaguzi mahakamani. Wito wangu kwamba watu wafuate sheria na taratibu zilizowekwa. Kwa wale ambao watakiuka taratibu za kisheria, basi sheria ichukue mkondo wake. Wakiletwa mahakamani, sisi tutashughulikia.